Unayeweza kutengeneza mioyo yetu, ni wewe unayeweza kurekebisha mioyo yetu, ni wewe unayeweza kuikomboa nafsi zetu, ni wewe unayeweza kusimamisha nafsi zetu tena, ni wewe unayeweza kusimamisha maisha yetu ya wokovu. Nasi tuko mbele zako asubuhi ya leo, twaikabidhi nafsi zetu mikononi mwako, tukiomba neema yako Bwana, neema yako inayotosha, neema yako inayosumbua, neema yako isiyoshindwa, neema yako inayotosha. Kwa neema hiyo Bwana, basi ukaiachilia asubuhi ya leo kwa kila nafsi iliyoko mahali hapa, na Bwana ikajulikane kwamba wewe ni Mungu katika nyumba hii, na ikajulikane kwamba wewe ni Mungu katika maisha yetu, na ikajulikane kwamba wewe ni Mungu katika wokovu wetu, na ikathibitike hivyo Bwana katikati ya watu. Roho Mtakatifu kahusike katika nafsi zetu na katika maisha yetu kupitia neno ambalo Bwana unakwenda kusema nasi. Roho Mtakatifu katufundishe ili neno lako likapate kukaa ndani yetu na kubadilisha maisha yetu, kutuinua, kutusimamisha na kutusogeza tena hatua nyingine katika maisha yetu ya kiroho na hata ya kimwili. Hatua zetu zikahesabiwe mbele zako kupitia neno lako ambalo Bwana umeliweka mbele yetu. Nasi twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, nikitisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukaseme nasi, ukatutengeneze kwa utukufu wake Mungu Baba. Twajiweka wakfu sasa mikononi mwako.
Leo tuko katika siku ya Jumapili, somo letu tunalokwenda nalo ni la ukombozi kwa damu ya Yesu na kipengele cha ngome, na tulikuwa kwenye eneo la Mungu wa ngome. Tumeangalia maeneo mengi mengi tu na jinsi gani ya kumfurahisha Mungu wa ngome, na tukaona anayetenda dhambi ni kwa ile dhambi anayoifanya ndiyo kumfurahisha nayo Mungu wa ngome ya dhambi hiyo, na kumfurahisha ufalme wa shetani kwa ujumla, ama kustawisha. Unapomfurahisha Mungu wa ngome ya dhambi unayoitenda, ina maana unastawisha ule ufalme ama ile ngome kuu ambayo ni ufalme wa shetani. Na hali kadhalika kwa upande wetu sisi wana wa Mungu, tunapomfurahisha Mungu wa ngome ya wokovu ambaye ni Kristo Yesu, ndipo ambapo tunaendelea kustawisha ama kusimamisha ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Na katika maisha yetu ama ndani ya maisha yetu, ufalme wa Mungu unaendelea kuthibitika na kufanyika kuwa imara ndani yetu. Kuna watu wanafikiri kwamba ufalme wa Mungu ni mpaka watakapofika mbinguni. Hapana. Siku mtu amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndo ameupokea ufalme. Amen. Ndo ameupokea ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sasa katika kuishi kwako sasa unaishi ndani ya ule ufalme. Unaishi ukitembea katika ufalme wa Mungu, lakini ukiwa hapa duniani. Ndio maana yale yote ambayo tunayotakiwa kuyafanya ama kuyatenda ama kuyaishi ni yale ya ufalme huo. Kwa hiyo tuna exercise, yani tunatenda tukiishi ufalme huo tukiwa hapa duniani. Haleluya. Na tunapoendelea sasa kutenda yale yampendezao Mungu kwa maana ya ufalme huo, ndivyo ambavyo tunaendelea kustawisha ule ufalme ndani yetu kupitia wokovu tuliopokea na kumfurahisha Mungu wa ngome ya wokovu ambaye ndio Kristo Yesu. Yaani ukitaka kumfanya Kristo Yesu atabasamu, ishi katika mapenzi yake, katika hatua zile zote na kanuni zake ambazo bado tunaendelea kujifunza kuhusu kanuni katika somo letu la Jumanne. Lakini unatakiwa uishi katika kanuni zake. Yaani hapo ndipo utamuona Yesu akicheka na kufurahi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tunakwenda kuingia katika kipengele chengine, tunataka tuangalie nguvu ya ngome. Pamoja na kwamba kuna Mungu wa ngome, lakini tunataka tuangalie nguvu ya ngome. Kwa lugha nyingine ambayo ya kueleweka, tunaangalia nguvu ya ufalme. Nguvu ya ufalme gani sasa? Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Kwa hiyo tunaangalia nguvu ya ngome. Kwanza kabisa twapaswa tufahamu kwamba ngome ni eneo lenye nguvu, kwa maana ya kwamba ufalme wowote una nguvu. Ndio maana ni ufalme. Ufalme usiokuwa na nguvu sio ufalme. Kwa hiyo ufalme una nguvu. Ngome ni eneo lenye nguvu. Kwa hiyo ngome yoyote ina nguvu yake. Na ndio maana ufalme wa shetani kama ngome mpaka leo una nguvu, japo umeondolewa nguvu yake kwenye kanisa, kwa sababu kanisa sasa, mtu anapookoka Anakuwa ameingia kwenye utawala mwingine, kwenye ufalme mwingine ambaye ni ufalme wa Mungu, na yuko kwenye ngome nyingine. Kwa hiyo wewe uliye ndani ya ngome ya Yesu Kristo, ngome ya ufalme wa giza inakosa nguvu kwako. Lakini kuna vitu tutaviangalia, kwa sababu kuna swali hapa. Kwa nini ngome ya adui shetani ina nguvu juu ya wale walio ndani ya ufalme wa Mungu? Kwa sababu hilo ndio swali. Ndio maana tunataka tujifunze kuhusiana na nguvu ya ngome. Amen. Kwa hiyo kila ngome ama ngome ni eneo la nguvu. Na kama ngome ni eneo la nguvu, ina maana kwamba yule mtawala mmiliki ambaye ndio tumeangalia Mungu kwa sehemu ndogo sana, Mungu wa ngome, yule ili awe Mungu wa ngome ama asimame kuwa Mungu wa ngome, kuna vitu ambavyo ndio vina, sio kama vinasababisha, ndio vinasababisha yeye kuwa na nguvu ama ngome hiyo kuwa na nguvu ama ufalme huo kuwa na nguvu. Mfalme hawezi kuwa na nguvu na ufalme wake hawezi kuwa na nguvu. Lazima kuna vitu ambavyo vinasababisha ufalme ule ukawa na nguvu ama Mungu wa ufalme huo akawa na nguvu. Amen. Lakini sasa tutaangalia nguvu ya ufalme, yaani nguvu inayofanya ufalme iwe na nguvu, yani iwe na mamlaka tuseme. Kwetu sisi wana wa Mungu ambaye tuko ndani ya ngome ya Kristo Yesu, kwa maana ngome ya wokovu, viko vitu unajua, hata tukafundishana maneno mengi kwa kiasi gani, mwisho tunarudi pale pale kwenye kanuni za Mungu. Hiyo tu. Hata tukaenda tutaenda tukafundishana mambo mengi mazuri, lakini tunarudi haya, ili haya mazuri yafanyikeje? Kaa kwenye kanuni ya Mungu. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa vimebebwa, na hapo ndipo tunataka tuangalie kwamba kwenye ufalme wa Mungu, sisi ambaye ni wana wa Mungu, kuna vitu gani ambavyo tumepewa ama tunatakiwa tufanye. Kwa maana yake nini? Sisi wana wa Mungu ndio nguvu ya ngome ya Yesu Kristo. Kuna mtu ananisikiliza hapa? Kanisa ndio nguvu ya ngome ya wokovu ama ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kilichomfanya akaacha enzi na mamlaka. Kwa maana ufalme wake haukukamilika pasipo watu ama wanadamu, ambao sasa nasema ni kanisa, kwa sababu ni wale ambao wanakuwa wamekubali kuishi kwenye kanuni, waliokubali kumpokea. Ndiyo siku unakubali kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaongeza nguvu kwenye ufalme wa Mungu. Kuna mtu ananielewa hapo? Japo Mungu atabaki kuwa kama Mungu. Nenda na mimi polepole utakuja kuelewa. Kwa hiyo kama ilikuwa mwanadamu hahusiki wala hana sehemu katika kusababisha ama kuifanya ufalme wa Mungu uwe na nguvu, Mungu asingeacha enzi na mamlaka, kwa sababu hata Lusiferi alipoasi, Mungu alimwachilia akaenda, alifukuzwa akaenda, hakuingia gharama kwa ajili yake, kwa sababu ule ufalme ungeweza kusimama bila Lusiferi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ufalme ungeweza kusimama bila wale malaika ambao aliwadhubuni akaenda nao. Lakini uje ukagundua ya kwamba Mungu baada ya hiyo alikuja sasa kuanza upya kuujenga ufalme wake. Na alipoanza kujenga ufalme wake ndipo alipoandaa mazingira. Kwenye somo la Jumanne umuhimili, siku ya kwanza nilianza na hayo, kutengeneza mazingira kwenye shamba lake ili sasa amweke mtu pale. Ili nini? Ufalme wake uwe na nguvu, awe na mtu wa kumtawala na kumiliki. Sio kama kuna mtu ananielewa? Ehe. Kazi aliyokuwa anafanya Lusiferi ilikuwa ni ya kumfanya Mungu awe Mungu katika ile nafasi yake kama alivyokuwa amejikusudia. Kwa vipi? Lusiferi alikuwa amebeba nafasi ya ibada na sifa. Kwa hiyo ili yeye awe mfalme anahitaji watu wa kumsifu, wa kumwambia wewe ni mfalme. Sijui unaelewa? Anahitaji watu wa kumtengenezea yale mazingira ya yeye kukaa Kama mfalme. Sasa Lusiferi alikuwa amesimama kwenye hiyo nafasi. Sasa Lusiferi akashindwa hiyo nafasi. Kwa hiyo Mungu akasema nitatengeneza sasa mtu mwingine ili watu ama wanadamu kwa sura nyingine ama kwa jinsi nyingine ili ufalme wangu uendelee kuwa na nguvu. Na ndio maana baada ya Lusiferi kuondoka ama kuondolewa, kufukuzwa, kulikuwa na ukiwa na utupu na upweke. Kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa lazima kifanyike ili yeye aweze kuwa Mungu. Utaniuliza kwamba mbona kuna wazee 24 mbinguni? Mbona kuna wenye uhai wanne mbinguni? Maanake wale usiku na mchana, wale wenye uhai wanne usiku na mchana wao wamezunguka kile kiti cha Mungu wakisema mtakatifu, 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 mtakatifu. Na wale wazee 24 kazi yao ni kuanguka chini, wanavua taji zao mbele zake, ili wale wanafanya vile sasa kumtengenezea yeye mazingira yeye kwamba ni Mungu. Lakini kwenye eneo la ibada, kwenye eneo la sifa ambalo alikuwa amelikalia Lusiferi, likawa halina mtu. Kwa hiyo ikawa sasa mwanadamu aweze kuumbwa, ndio kitabu cha Mwanzo kikaanzia hapo cha wanadamu, ili yeye aweze kubakia kuwa Mungu wa ngome hiyo. Sasa mwanadamu sasa naye tena akaharibiwa, akaenda. Kuna neno nitalisema tu hapa kidogo, lakini tutakuja kujifunza darasani. Wale wanafunzi ndio nitakaa na nyinyi vizuri, nitalifundisha vizuri. Lakini nataka nilisemee hapa kwamba kuna andiko linasema Bwana awajua walio wake. Nimelisahau. Bwana awajua walio. Nishawahi kujiuliza hao wake watu wake wakina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikaja nikagundua nikiwa nauliza, yani namuuliza Roho Mtakatifu, ni watu gani hao? Hao unaowajua wewe kwamba ni wa kwako. Ndipo nikarudishwa kwenye uumbaji. Nikarudishwa kwenye kile kizazi cha mwanzo ambazo ndio tunasema kwamba ndio kitabu cha Mwanzo kikaanzia hapo, yule mtu akaumbwa na mwanamke akiwa ndani yake, ambaye wakaja wakafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Walipofukuzwa tayari ndani yao kulikuwa kuna mbegu ya uovu. Ndio kitu ambacho kiliwafanya wakawa hawawezi kukaa tena pale. Kitu ambacho kiliwafanya wakawa hawawezi kulitimiza lile kusudi la kuumbwa kwao. Kwa sababu tayari uovu ulikuwa uko wapi? Uko ndani yao. Kitu ambacho kiliwafanya wakawa hawana uwezo tena wa kumthibitisha Mungu kama Mungu wa ngome hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikawa hakuna jinsi, lazima waondoke. Mungu akawaondoa, akawapeleka. Akawaondoa kwenye bustani yake ya Eden. Walipoondolewa pale, Adamu ndo akazaa, akamjua mke wake, akamzaa Kaini, ndio uzao wa kwanza wa Adamu. Kaini alipozaliwa akazaliwa na Habili, uzao wa pili wa Adamu. Wakawa watoto wawili wanajihudhurisha mbele za nani? Za Mungu wa ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika wale watoto wawili walipokuwa wanajihudhurisha pale, wakati ambapo Hawa anabeba mimba, sasa mimi nitaizungumzia katika uzao wa kawaida sasa. Anabeba mimba ya nani? Kaini. Mimba hiyo ilitokana na mbegu ya Adamu sasa. Mbegu ya Adamu ambayo tayari imeshaingiziwa uovu ndani yake. Kwa hiyo sasa ile mbegu ikatoka ikamtoa Kaini. Kaini alipokuja kusimama mbele ya Mungu wa ngome ya uumbaji utakatifu akakosa kibali. Sio kama kuna mtu ananielewa hapo. Akakosa kibali. Kwa nini? Kwa sababu alitokana na mbegu ya nani? Ile ya udanganyifu. Tayari mbegu ilikuwa ishaingia kwa nani? Kwa Adamu. Habili akiwa ni wa pili sasa, ambaye ndio Mungu sasa akaachilia mbegu yake pale ili kutimiza ama kusimamisha lile kusudi la ukombozi ambalo alitamka wakati kabla hajawafukuza kina Adamu, lakini baada ya anguko lao alipokuwa anatoa sasa laana akimwambia yule nyoka, wewe kichwa chako kitapondwa na mwanamke, kisigino cha mwanamke. Kwa hiyo ikawa kwa neno lile ilikuwa Mungu lazima aanzishe uzao. Amen. Na asingeweza kuanzisha uzao kupitia Kaini kwa sababu Kaini tayari anatokana na ile mbegu ya uovu. Kwa hiyo ina maana kwamba Habili ndo akabeba mbegu ya Mungu.
Sasa watoto wale wawili wakienda mbele za Mungu, mmoja anapata kibali, mmoja hapati kibali, kwa sababu mmoja hatokani na mbegu ya Mungu ndani yake, kwamba ule uovu umetoka kwa shetani ukapita kwa Adamu umeingia kwake, na akafanya yale. Ukisoma sura ya 4 kitabu cha Mwanzo tunaona Kaini akafanya nini? Akamuua. Lakini kabla hajamuua ndugu yake, Mungu alikuwa anasema naye kwa sababu alikuwa anaona mbegu iliyokuwa ndani ya Kaini. Anamwambia, wewe sasa mbona unakunjamana uso? Mbona sasa hayo yote unayafanya ni ya nini? Kwani ukitenda mema hutapata kibali? Lakini ilikuwa ni ngumu kwa Kaini kutenda mema kwa sababu ya mbegu iliyoko ndani yake. Ilikuwa hata siku moja singeweza kumthibitisha Mungu kwamba ni Mungu wa ngome hii, kwa sababu tayari imetokana na Mungu mwingine wa ngome nyingine. Kwa hiyo ndio maana alitoka pale akayasikiliza yale, alipomaliza kusikiliza akasema achana na mimi. Huyo akaenda akamwambia ndugu yake, wewe twende zetu uwanjani. Ndugu yake anafikiri anaenda kucheza, akifika kule akamuua. Akatimiza lile kusudi. Na hiyo sasa ikawa inatokana na nani? Na shetani mwenyewe, baba wa mbegu iliyokuwa ndani ya Kaini. Kwa sababu aliona kwamba sasa Mungu ameanzisha uzao. Aha, wewe umelaani ardhi, mimi nimeshawakamata hao watu, nimeshawafukuza, ni wa kwangu na ni mali yangu. Unaanzisha uzao mwingine hapa, nitaumaliza. Kwa hiyo akatumia yule yule Kaini ambaye mwenye mbegu ya uovu ndani yake, ndio akasema naye tena, ndio akamuua Habili kwa kusudi la kufanya nini? Kuua ile mbegu ya uzao wa Mungu ambayo ndio kusudi la Mungu kuanza uumbaji upya. Kwa hiyo yeye Kaini na ni shetani akawa shida yake ilikuwa ni moja tu. Tangu akiwa kule mbinguni akiwa na baba, yeye alitaka kwenda kukaa kwenye nafasi ya Mungu kwa sababu alikuwa anataka yeye ndio awe Mungu. Na hapa sasa wakati ameshaachiliwa sasa na ameshadanganya kwa Adamu, ameshaingia sasa kwa Kaini, ana lengo lake ni hilo moja tu, Mungu yule wa ngome hiyo asije akaabudiwa kama Mungu na asisimame kama Mungu. Na kwa sababu anahitaji, ndio maana Mungu akaumba watu. Hakuwa na, sikilizeni niwaambie, hakuwa na sababu ya sisi wanadamu kuwepo, lakini kwa sababu tuna kazi. Amen. Ndio maana siku zote nasema sisi hatujazaliwa huku duniani tukuzunguke huku. Eti maisha yako uone kwamba wewe ulizaliwa tu, sasa mimi nahangaika nitafute chakula, ndio maisha yangu yako hapo, alafu nikifika miaka fulani nife. Hiyo sio kusudi la Mungu kabisa. Sio kusudi la Mungu. Sasa lile kusudi lake ni kwamba ndio analotaka litimie, na shetani ndio anasimama lisitimie, kwa sababu yeye ni Mungu. Na kama ni Mungu, ni Mungu wa ngome ya uhai, ni Mungu wa ngome wa uzima, ni Mungu wa ngome wa wokovu. Yeye ndio Mungu mkuu wa ngome ya wanadamu. Sasa yeye lazima apewe ile heshima, anapewa na nani? Na wale aliowaumba, si ndio? Kwa maana hiyo sasa, ndio maana hiyo ndio sababu sasa ya kutoa nafasi ya pili kwa mwanadamu. La sivyo na sisi tungekuwa kama shetani. Hakuna mtu angepewa. Adamu alipopoteza na sisi nafikiri tusingekuwepo tena, wala tusingezaliwa, kwa sababu ingekuwa ndio ukurasa umefungwa kwa ajili ya mwanadamu. Lakini sasa kwa sababu lengo lake lazima litimie, na alikuwa alipomuumba mwanadamu ni ili aweze kuwa na mazingira na mwanadamu katika mbingu hii aliyotuandalia ya sisi na yeye kuwa pamoja, kukaa pamoja, kumwabudu yeye, kumsifu yeye. Sasa huyu Kaini aka kupitia ile mbegu ya uovu akamuua ndugu yake kwa kusudi la kuua, ama kwa kusudi la kutimiza lile lile kusudi lake alilolifanya kule mpaka akafukuzwa, yani Ibilisi wakati akiwa Lusiferi mpaka akafukuzwa, kwamba wewe hautakuwa Mungu, kwa maana ile ni roho ya ushindani. Sasa unaweza ukaonaje hiyo roho inatenda kazi namna gani ndani ya kanisa? Wewe umeinuliwa, Mungu amekuinua kwa sababu ulizaliwa kwa kusudi hilo. Kwa hiyo uko hapa kanisani, yani natoa mfano, uko hapa kanisani. Kwa hiyo sasa unaanza yani Mungu anaanza kuchipucha kile ambacho amekiweka ndani yako. Mwingine aliyekaa hapo kwa sababu ndani yake amekataa ama ameshindwa ama kwa namna moja ama nyingine amekuwa mzembe, amekuwa mlegevu, ama kwa sababu yoyote labda amebeba mbegu ya uovu ndani yake, anahakikisha kwamba huyu hainuki. Sasa usiitafute dhambi mbali, itafute hapa. Usitafute mwana wa Mungu mbali, mtafute hapa. Na usimtafute mwana wa Ibilisi mbali, mtafute hapa. Huyu anayefanya hivyo ni mwana amebeba roho ya nani ndani yake? Si majibu mnayo? Majibu tunayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba amebeba roho ya uovu ndani yake, ambayo baba ya roho hiyo ni shetani. Sasa huyu Habili Akauawa akiwa na shetani akiwa na kusudi la kumaliza ule uzao. Yaani kwake ni kwamba amedhamiria, amehakikisha, mimi nitasema tu kwamba amekulaamini kwa lugha ya leo hii. Amekulaamini kwamba Mungu hata kaa abudiwe. Si ameniondoa mimi, si amenifukuza mimi, yeye hata kaa abudiwe. Chochote atakachokisimamisha kwa ajili hiyo mimi nitakimaliza. Ndio akammaliza Habili. Alipomaliza Habili, basi ikabaki tena gap. Ikabaki ile mbegu ya uovu bado imesimama ya Kaini. Kaini ikazaa, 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 ikazaa. Ukisoma Biblia utaona. Nitakuja kuifafanua kwa upana zaidi wakati wa mafunzo. Maana nasema kwamba kuna kitu nataka kukizungumza, kwa hiyo imebidi lazima niseme hivi. Sasa wakati ambapo shetani anashangilia kama jinsi alivyokuwa anashangilia wakati alipomwona Yesu ameshuka kuzimu, akijua sasa huyu ndio nimemmaliza kabisa. Hakujua kwamba kuna ajenda nyingine, ndio kanisa limeshazaliwa huko. Wakati akiwa bado anashangilia hilo, ndio Mungu akaweka mbegu yake tena kwa Adamu. Na Adamu akamjua mke wake, ndio Seti akazaliwa. Amin. Seti alipozaliwa ndipo sasa ule uzao wa Mungu ukaanza tena kuchipuka. Kwa hiyo ile mbegu ya Mungu ikaanza kupenya kupitia Seti. Na pamoja na hayo, sio kwamba shetani aliamua aliachilia hapo, hakuachilia hapo, aliendelea. Shetani aliendelea hapo. Ukiona katika ile sura ya 5 ndio utaona ule uzao. Sasa sitautaja sasa hivi, nitakuja kuutaja wakati huo, ndio nitapita kizazi hadi kizazi. Lakini nataka niende mpaka pale mahali kwa Henoko kwa sura ya 5 mstari wa 21. Kizazi kile ambacho kinatokana na mbegu ya Mungu ambacho pia kikawa hakikuingiziwa dosari na adui, Enoko. Enoko akampendeza Mungu akaenda naye. Sawa eh? Lakini ukipita kutoka kwa Enoko unakuja akamzaa Metusela, tukaja mpaka anazaliwa Lamek, na Lamek akamzaa Nuhu. Tumefundishwa asubuhi hapa. Anamzaa Nuhu. Sasa pale ndio Mungu sasa analianzisha sasa agano lake na nani? Na mwanadamu. Kwa manake ya nini? Anataka sasa kujenga ufalme wake, kuwekea nini? Nguvu. Lakini alipokuwa anaangalia akakuta kwamba watu washaharibiwa tena. Kundi moja amebaki nalo ndio anatenda nalo kazi. Kundi la pili limefungiwa kifungoni. Halilo halitafunguliwa, maanake wale waliofungiwa ni wabaya zaidi. Kwa sababu kule juu kila malaika walikuwa kwenye section yao. Sasa ni wabaya zaidi kwa sababu kulingana na jinsi walivyokuwa kule juu. Ni siri zipi wanazojua za ufalme, ni nguvu ipi walikuwa nao kwenye ufalme, hata Mungu akawafungia korokoroni mpaka siku ya hukumu yao.